Kulia wa klabu ya Simba na timu ya taifa ya Tanzania. Shomi, inakuwaje?
Poa.
Tuko vizuri?
Fresh kabisa.
Life inaendaje?
Mungu anasaidia.
Hongera sana kuweza kumaintain kiwango chako bora misimu kadhaa kwenye ligi si kitu rahisi. Hongera sana.
Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu, si jambo jepesi, lakini nashukuru Mungu.
Okay. Siri ni nini mzee?
Naweza kusema kwamba ni jambo la kushukuru Mungu kwa sababu amekupa afya mpaka saizi unacheza kama hivi kwa nguvu, ni jambo la kushukuru Mungu.
Okay. Umeonekana kuwa na namba nzuri za kufunga pamoja na assist. Pengine ni kitu ambacho hata mazoezini una demand kukipata ama kwenye mechi ndio unakuwa na msukumo zaidi.
Naweza kusema kila kitu kinatokana na mazoezi jinsi mnavyofanya. Kwa hiyo kwenye mechi mnakwenda kumalizia. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mazingira mazuri yanayoandaliwa na mazoezini ndio yanafanya mechi inakuwa nyepesi. Kwa hiyo kila kitu kinachofanyika mazoezini tunakihamisha na tunakileta kwenye mechi.
Kwako kama mchezaji ambaye unaweza kufunga lakini pia assist za kutosha, kipi una enjoy zaidi kukifanya uwanjani kwenye mechi kati ya hivyo viwili, kufunga na kuassist?
Mimi naweza kusema kwa nafasi yangu niliopo, mimi naweza kusema nikibahatika kufunga, nikibahatika kuassist, naweza kusema kwamba mimi mwenyewe binafsi najipongeza sana kwa sababu ni extra ya majukumu yangu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mimi na enjoy kufanya vyote viwili.
Okay. Mtu akitokea anasema pengine ukiwa fullback unahitaji kuwa vizuri kwenye sehemu zote mbili, kulinda na kushambulia. Unaweza kumuelewaje? Wewe unacheza kwenye hizo nafasi.
Anasema hiyo mtu akisema hivyo ina maana anazungumza modern football ambayo watu yani mafullback saizi wanavyocheza, kwamba sasa hivi hatuiti fullback, wanaita wing back.
Yeah.
Kwa hiyo ili sasa hivi uweze kuenjoy ni lazima inabidi ufanye vitu vote viwili, na ndio maana binafsi kuna muda mazoezini naweza nikajichanganya, unacheza kama winga ili kuweza kujifunza na kuweza kupata vitu vyote viwili. Hata sometime unapokuwa unakaa unaangalia mpira ni lazima uweze kujifunza kutoka katika side zote mbili.
Okay. Mara kadhaa tulisha kumshuhudia Kapombe akicheza kama kiungo. Inawezekana kimfumo ama mpango kazi wa mwalimu. Pengine ni nafasi ambayo unaweza kuimudu kwa namna gani?
Binafsi naweza kusema kwamba mimi huwa cha kwanza naangalia ni majukumu gani mwalimu anaweza kunipatia na kwenda kuyatimiza ili kuweza kuinufaisha timu kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo siku mwalimu akiniambia bwana leo wewe kaa goalkeeper, mwalimu akiona kwamba inanifaa mimi kuweza kufanya hivyo ili kuweza kupata timu, mimi nakaa. Lakini naweza kusema kwamba nafasi ya midfield huwa nafasi ambayo nilikuwa nacheza. Kwa hiyo ikitokea mwalimu amenipatia, si nafasi ngeni, kwa sababu ni nafasi ambayo nilikuwa nacheza.
Bwana Shomari Kapombe, mchezo dhidi ya Azam ulivyomalizika, Feisal Salum alionekana amevaa jezi nambari 12 ya klabu ya Simba na jina la Kapombe mitandaoni kama unavyojua. Kaonekana kaka mkubwa amebadilisha jezi na mdogo wake. Maneno yamekuwa mengi, lakini kwako kitendo cha kubadilisha jezi na Feisal, nini ambacho kilikuwepo mkiongea na Feisal?
Mimi naweza kusema ni respect ambayo huwa inafanyika katika mpira na duniani kote. Yeye anani appreciate mimi na mimi na appreciate yeye, kwa sababu mimi binafsi na appreciate kitu anachokifanya. Ni Mtanzania mwenzangu, anahitaji pongezi kitu anachokifanya. Kwa hiyo katika ku appreciate na yeye kuni appreciate mimi ninachokifanya, tukaweza kubadilishana jezi. Kwa hiyo yeye akabaki na kumbukumbu yangu na mimi nikabaki na kumbukumbu yake.
Kwa mashabiki wa klabu ya Simba uliwafurahisha sana kuona umempa jezi Kapombe, kwa kumpa jezi Feisal, kwa sababu huku mitandaoni kama mjui, Feisal ni miongoni mwa wachezaji ambao mashabiki wa Simba wamekuwa wakimtamka, kumpenda na kutamani hata siku moja acheze klabu ya Simba. Umepata kusikia hii kuona kama Simba mashabiki wanampenda Feisal pia?
Mimi nasikia kama ulivyosikia. Lakini mimi binafsi naweza kusema kwamba Feisal ni mchezaji mzuri na hakuna mchezaji ambaye hapendi kufanya kazi na Feisal. Kila mtu anapenda kufanya kazi na Feisal sababu ni mchezaji mzuri mwenye kipaji kizuri na kipaji kikubwa. Kwa hiyo anasema ikitokea akaja Simba, mimi nitafurahi kwa sababu najua kabisa uwezo wake unakuja kuisaidia timu yangu.
Angalia kamera kidogo.
Nataka tuambie kitu kimoja. Tumeona baadhi ya wadau, mashabiki wengine wanaojihusisha na klabu ya Simba na mashabiki wa mpira wamekuwa wakitoa mitazamo hasi hasa kwako wewe na kwa Shabalala, kuonekana kama ni mabeki ambao umri umesogea kuitumikia klabu ya Simba.
Yamezungumzwa mambo mengi, nafikiri unaweza kuwa umesikia ama hujasikia, mimi ndo nakwambia. Ukisikia haya hasa kwenye wakati kama huu ambao Simba anapigania ubingwa, kwako inakujenga au inakupa pressure kwa kiwango gani? Kwa mashabiki ambao wanakukosoa vile kwamba umezeeka na vitu vinginevyo.
Mimi binafsi siwezi kuwa na pressure kwa sababu cha kwanza mimi namwangalia mwalimu anasema nini. Cha pili majukumu nayopewa na klabu yangu mimi, muona natakiwa kufanya nini. Kwa hiyo naweza kusema mtu wote anayezungumza kitu chochote juu yangu mimi huwa nachukulia kama changamoto ya kuweza kunifanya mimi niweze kufanya vizuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba maneno huwa uweze kumwacha mtu asiseme. Watu watasema, watazungumza, lakini mwisho wa siku mpira ni mchezo wa hadharani
Yeah, umeonekana
na namba huwa zinaongea.
2009 Shomari Kapombe mpaka leo anabonda. Nini imekuwa siri ya kujitunza na kucheza kwenye level hiyo kubwa kwenye vilabu vikubwa Simba, Azam, ukaenda Ufaransa, ukarudi na sasa unatumikia mpaka timu ya taifa? Nini imekuwa siri ya kubaki na ubora kwa miaka mingi namna hiyo?
Kwanza na kurekebisha, mimi nimeanza kucheza mpira wa ushindani 2011.
Ukianzia 2009 mashindano ya vijana.
2011, 2009, 2010 nilikuwa nacheza mpira wa vijana. Kwa hiyo naweza kusema kwamba nidhamu, kujitolea, kujituma, kusikiliza, naweza nisema hiyo ndo key kubwa ambayo imenifanya mimi nifike mpaka hapa nilipo.
Kocha Fadlu Davids amefika, ameonekana kuimarisha namba zako hasa katika utengenezaji wa magoli na kuhusika katika magoli. Unamzungumziaje kocha Fadlu Davids na katika performance ya timu kiujumla?
Naweza kusema kwamba kocha amefika, lakini mpango kazi ambao aloutambulisha kwetu sisi na design ya uchezaji ndio unanifanya mimi kuweza kufika mahala zile sehemu sahihi ambazo mimi naweza kufika kwa kuweza kutoa pasi na kuweza kufunga wakati mwingine. Huo ni mpango kazi ambao mwalimu yeye amekuwa nao na ameweza kutambulisha katika klabu yetu. Naweza kusema kwamba mwalimu Fadlu ni mwalimu mzuri, ni mwalimu ambaye tunaishi naye kama baba, kama kaka, na ni mwalimu ambaye huwa anapenda kukupa ushauri mchezaji kila wakati ambako wewe unaweza ukawa umekosea, umefanya vizuri, ni lazima yeye atakupa ushauri ili kuweza kukujenga kwa 100%. Na ni kocha ambaye binafsi yeye anapenda mafanikio. Kwa hiyo kama kocha binafsi yake anapenda mafanikio, ni lazima naye mchezaji uwe na kiu ya mafanikio ili kuweza kuwa katika same page. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Fadlu ni kocha mzuri na ni kocha ambaye anapenda wachezaji ambao wanaojituma na wanaomsikiliza.
Kapombe, ukipita mitandaoni kuna mijadala ambayo huwa inaanzishwa na mashabiki pamoja na wachambuzi. Wengi wanaamini kwamba Shomari Kapombe ndio beki bora zaidi wa kulia kuwahi kutokea kwenye ligi ya Tanzania. Wakongwe wana hoja zao, lakini pia vijana, lakini pia rika letu ile ambalo wamekuona tangu unacheza mpaka hivi sasa pia wana hoja zao. Kwa upande wako bila shaka umeshawahi kukutana na hicho kitu. Na kama umewahi kukutana nacho, ukiona comment au post kama hizo kwamba hakuna beki bora wa kulia aliyewahi kutokea kama Shomari Kapombe, zinakujenga kwa kiasi gani na mapokeo yako ni yapi?
Mimi kwanza bwana, ndugu yangu, naweza kusema kwamba hilo mimi nalisikia kwako. Mimi nalisikia kwako, mjadala huo mimi sijawahi kuuona.
Haujawahi kuliona mtandaoni? Lakini kwa mfano ukiona
Isipokuwa tu ndugu yangu, mimi ninachokifanya kwamba natimiza majukumu yangu. Timiza majukumu yangu, na napokuwa uwanjani majukumu yangu ni kuhakikisha timu yangu inafanya vizuri na inapata matokeo, kwa sababu naamini kuna wanachama, kuna mashabiki wanaamini uwezo wangu mimi unaenda kuwapa kitu. Kwa hiyo hicho ndo kitu kikubwa ambacho huwa mimi na focus nacho ninapokuwa uwanjani.
sawa, mmoja kati ya wachambuzi wakubwa Ali Mayai, bila shaka unamfahamu, aliwahi kusema kwamba vijana wanaocheza mpira kwa hivi sasa, hasa hasa kwenye eneo la beki ya kushoto na kulia, wanapaswa wamtazame Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein. Ukisikia legend kama Ali Mayai ametoa kauli hiyo, kwa upande wako inakupa nguvu kiasi gani?
Mimi binafsi yani kauli kama hiyo kwangu mimi si inakuwa ni si jambo geni, kwa sababu Ninapokuwa tu katika klabu ya Simba, najua mimi moja kwa moja ni kioo, kwa sababu kuna wachezaji, kuna vijana wanaotamani kufika katika klabu hii, katika ngazi hii. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mimi binafsi naweza kusema kwamba nacheza na kujiimarisha kila siku, kwa sababu najua kuna watu nyuma yangu wanajifunza na wanataka kuwa kama mimi.
Sawa, Kapombe, umekuwa kwenye mfululizo wa robo fainali zaidi ya 5 za kimataifa kwenye klabu ya Simba. Unafikiri kipi kinaweza kuwa bora sana msimu huu kuwafanya mvuke kutoka kwenye robo kwenda kwenye hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu?
Mimi naweza kusema hususan naweza kusema ni maandalizi yatakuwa ya tofauti kulingana na misimu iliyopita yote tuliweza kuwa tunaishia katika robo finali. Kwa hiyo naweza kusema kwamba timu, wachezaji, benchi la ufundi, matarajio si kuishia katika robo finali. Matarajio ni kufika katika hatua ya mwisho ya mashindano. Kwa hiyo naweza kusema kwamba maandalizi yake yatakuwa ni tofauti na vile ambavyo tulivyokuwa tunafanya, kwa sababu tunahitaji kupita katika hatua hii.
Kwa hiyo naamini kuna kitu mlikuwa mnakikosa kwenye msimu kadhaa ambayo mliishia robo na msimu huu mnaamini mko nacho.
Anaweza kusema kwamba kuna kitu ambacho tumejifunza. Tumejifunza katika miaka hii yote ambayo tunaishia robo finali.
Okay.
Naamini yale mafunzo ambayo tumejifunza katika miaka yote ambayo tunaishia robo finali, nahisi yataenda kutupa tija msimu huu kuweza kupita katika robo finali.
Mpinzani wenu unamuonaje kwenye hii hatua sasa, kwa maana Al Masry kwenye hizo mechi mbili za kuitafuta tiketi ya nusu?
Mpinzani ana timu nzuri na ina wachezaji wenye vipaji. Ina wachezaji wamechanganyika, matured players na wengine ambao upcoming players wanakuja, lakini ni timu nzuri, na hata ukiangalia katika ligi kuu ya pale Misri ni timu ambayo inafanya vizuri, lakini mwisho wa siku yote kwa yote tunawaachia benchi la ufundi kwa sababu wana homework ya kuwasoma, ya kujua tutaenda na mbinu gani ili kuhakikisha tunapita katika hatua hii.
Mtoe hofu mwana Simba na mwana soka ambaye pengine anapima ubora ambao Simba mko nao kwenye ligi hivi sasa na anapata mashaka kuona kama mnaweza kwenda kuwa na njia rahisi ya kufuzu kwenye hatua ya nusu fainali msimu huu.
Mimi naweza kusema kwamba wana Simba, mashabiki na wanachama wote wa Simba wasiwe na wasiwasi na timu yao, kwa sababu kujenga kuko taratibu. Katika kujenga pia kuna mafanikio yanaweza kupatikana. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tulipofika hapa na si pale ambako tulipotoka. Wana Simba na wanachama wote wa Simba wanaona timu yao jinsi ilipotoka na hapa ilipofika tuko katika hatua gani. Kwa hiyo naweza kuambia waondoe wasiwasi, imradi tu wanachotakiwa kutupa, watupe kutupa support, kwa sababu support yao ni inahitajika sana, kwa sababu tuna mechi zilizokuwa mbele ngumu, tuna malengo ambayo hatujayafikia. Kwa hiyo kwa umoja wao na kwa umoja wetu sisi, na imani tutafika kile ambacho tunachokitaka msimu.
Ya, Kapombe, tunafahamu Ladack Chasambi ni mdogo wako, ametoka Morogoro, alipata lile tatizo, alijifunga goli kule Tanzanite kwa raha dhidi ya Fountain Gate, lakini wewe kama kaka yake ulijaribu kuongea naye chochote kumpa moyo katika ile mechi?
Binafsi mimi nilichukua jukumu la kuweza kuongea naye. Mimi binafsi kuweza kumpa ushauri, kwa sababu ni kitu ambacho kinafanyika duniani kote. Kuna wachezaji wakubwa wanajifunga. Ni matokeo yani ni mistake za kimchezo. Kwa hiyo tuliweza kumpa ushauri na kumcourage ili kurudi katika hali yake, na imani kwamba alitusikiliza na akarudi mechi inayofuata akafanya vizuri.
Ndio. Na hii michezo iliyobaki 10 ya ligi, nyinyi kama timu mmeamuaje baada ya kudondosha alama dhidi ya Azam, mmeamuaje katika hii michezo?
Sisi binafsi sisi kama wachezaji tulichoamua ni kuhakikisha tunajitolea katika kila mchezo, na kuanzia katika mchezo huu ambao uko mbele yetu ni mchezo muhimu sana kuweza kupata pointi 3. Kwa hiyo tumeamua kila mchezo utakaokuwa mbele yetu sisi kuhakikisha tunaweza kupata pointi 3 ili kuweza kuhakikisha yani mpaka ligi inaisha katika hii michezo yote 10 tuweze kujichotea hizo pointi 30.
Sawa sawa Kapombe, nashukuru sana kwa muda wako na kila la heri katika msimu.
Asante.